Kambi hiyo ya siku moja iliyofanyika kwenye uwanja wa Kairuri ilikuja kama afueni kwa wagonjwa ambao hawajaweza kupata huduma za matibabu kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na ukosefu wa dawa katika vituo vya afya vya umma.
Mimi nilienda hospitali Kibogo. Kuenda hospitali nikaandike, nikasema ugonjwa yangu. Mimi naumangwa ni mgongo na niko na miaka 2 nikiumwa ni mgongo. Sasa nikaandikiwa dawa. Kuandikiwa dawa nikaambiwa nikanunue. Kuenda kununua dawa nilienda nikaambiwa 800. Kuambiwa 800 mimi sikuwa hata na ndururu.
Hata ukiangalia vile watu wamejaa kwa uwanja ni kujionea wazi ati kweli watu wako na shida na wafaidiki kwa mahospitali.
Kati ya magonjwa yaliyopimwa ni pamoja na kisukari, shinikizo la damu na saratani ya njia ya uzazi. Afisa wa ukuzaji afya katika kaunti ya Embu akidokeza kwamba kupitia kambi hii wagonjwa waliweza kupata ushauri wa daktari na kutuma baadhi ya wagonjwa kwenye hospitali za rufaa kwa matibabu zaidi.
Pia tumepata kuna hypertension na blood pressure na hypertension na diabetes. Haya magonjwa mawili kunazo nyingi ambazo tumepata watu wa hapa wanapatikana na hizo magonjwa kwa wingi, na pia tumepata newly diagnosed cases ambazo ndio hao watu tumejaribu kuwapea counseling kwa sababu wameshtuka sana na ndio waweze kuendelea wakitibiwa.
Mkurugenzi wa shirika hilo akiongeza kuwa ongezeko la magonjwa haya kwenye jamii yalipelekea shirika hili kuungana na zaidi ya maafisa 200 wa afya ili kutoa msaada na kupunguza athari ya magonjwa zaidi.
Our major concern is about the well-being of the members of this community, because as you are aware that unless one is at good health, you cannot be able to be productive, even in the society and even in your house. You cannot be productive.
Gharama ya juu ya matibabu imepelekea Wakenya wengi kukosa huduma muhimu wanazohitaji ili kuboresha afya yao. Lakini msaada kutoka kwa mashirika tofauti huenda ukapunguza mianya ya ukosefu wa huduma bora za afya haswa kwenye maeneo ya vijijini. Faith Ndeto, Undugu TV.